Harmonize amekamata nafasi ya sita nchini Nigeria. Hili ni balaa na sio kitu kingine bali ni jiwe la wimbo wa Single Again ambao amewachia siku chache zilizopita, na leo Scale ameshare na sisi chati ya nchini Nigeria ni noma, yaani ni balaa la konde. Niko tayari kukusogeza kwenye hii story kwa undani zaidi, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha twende sasa kwenye hii story baada ya haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Katika nchi ambazo Harmonize ameandika pia historia ya kuweka wimbo wa Single Again kwenye namba kubwa ni nchi ya Nigeria, moja kati ya nchi ambazo zimejaliwa kuwa na idadi kubwa ya watu Afrika, lakini moja kati ya nchi ambazo zimejaliwa pia kuwa na wasanii wengi Afrika, na moja kati ya nchi ambazo zina wasanii sio wengi tu, bali wasanii wengi wanaojua. Yaani utamtaja Wizkid, utamtaja Davido, utamtaja Burna Boy, utawataja na wengine wengi sana ambao ni maarufu. Lakini kuna wale ambao sio maarufu sana, lakini mziki wao pia ni noma sana, yaani ni hatari. Kwa mfano sasa hivi ameupata umaarufu pia Rema, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri tena sana, lakini wasanii ni wengi kwa nchini Nigeria. Sasa Harmonize kutua kwenye chati za nchini Nigeria na akatua akiwa ameperform vizuri, yani akiwa amekimbiza, ni jambo ambalo of course nadhani hata mwana Has_billion anaweza akawa ameshtuka. Sio jambo rahisi sana kihivo, although pia amefanikiwa kuweza kulifanikisha bwana kwa nchini humo. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kusoma comment za wadau ambao baada ya Konde kuweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram kuona watu wamechukuliaje jambo hilo. Nipate kidogo maoni ya wadau wao wanachukuliaje jambo hilo. Wengi wamekuwa na mitikio positive kabisa. Kwa mfano Abigaili Chams alikuja hapa akaachia alama ya roketi ya kwamba mzee wangu unasepa sana. Kuna MXG alikuja akasema single people are active mzee wangu. Au sio? Jembe ni Jembe anasema shikilia mwanangu all the way to the top. For sure God is good. Alikuja pia Garicha_boy akasema Bigi, hili goma umeimba sana na video achia mwezi wa 4, acha kwanza tuishi nalo au ulie tu ndugu yangu. Kok Mnyama anasema acha uongo bwana, acha hicho, acha acha. Yanga kutokea Mbeya anasema jeshi la mtu mmoja, hapo unajipromoti mwenyewe, no TV no radio. Kiufupi tembo ni tembo, hawezi kuwa kuku. Yaani Konde umeua. Mambo ni mengi, watu wanazungumza vitu vingi. Baada ya mimi kuweza kuipokea hii story, nikasema ni story kwa ajili ya mwana Has_billion, na ninakuacha pia baada ya kuisogeza, najua tayari umeisikia na umelizika nayo. Kama bado hujazipokea story zingine, usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama kikengele ili ziwe zinakufikia zote punde tunapokuwa tumeziachia. Endelea kwa sehemu ya Has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike.